Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na wanafunzi wote mahali kokote mliko, karibuni kwenye darasa lingine. Katika darasa la leo tutakuwa tukianza darasa kuhusu ngeli. Ngeli. Ngeli maana yake ni nini? Ngeli ni mgawanyiko ama ni vikundi vya nomino vya Kiswahili. Maneno ya Kiswahili ama nomino katika Kiswahili yamegawanywa kwenye makundi tofauti. Majina yote hayako kwenye kundi moja. Majina yako katika makundi tofauti, na haya makundi ya nomino ndio tunayaita ngeli. Kwa hivyo ngeli maanake ni vikundi vya majina katika lugha ya Kiswahili. Majina yako katika vikundi ama katika makundi tofauti tofauti. Leo tutaanza na ngeli ya kwanza ambayo ni ngeli ya A-WA. Ngeli ya A-WA. Karibuni, tafadhali makinika. Ngeli ya awa, hiki ni kikundi cha majina ya viumbe hai kama. Ngeli ya awa ni kikundi cha majina ya viumbe hai kama binadamu, mnyama, ndege, mdudu, samaki. Kwa hivyo majina yote ambayo ni majina ya binadamu yako katika ngeli ya awa. Majina yote ya wanyama ni katika ngeli ya awa. Majina yote ya kuku, majina yote ya ndege yako katika ngeli ya awa. Majina yote ya wadudu ni ngeli ya awa, na majina ya samaki yote ni ngeli ya awa, kwa sababu haya ni majina ya viumbe hai, ni majina ya vitu ambavyo vina uhai, tunayaweka kwenye ngeli ya awa katika Kiswahili. Tuko na umoja na wingi. Umoja yani ni mtu mmoja ama mnyama mmoja. Unapozungumzia mtu mmoja ama mnyama mmoja. Binadamu. Binadamu kwa mfano mtoto. Mtoto. Mtoto ni mmoja peke yake. Kwa hivyo kama ni umoja, mtoto. Wingi wake ni watoto. Watoto, watoto. Kwa mfano, mtoto analala. Mtoto analala. Hii a ndiyo ngeli hapa katika hii sentensi ama katika hiki kifungu, a ndiyo ngeli a. Yaani maana yake inasimamia ama inakuonyesha tunazungumzia mtu mmoja. Ni umoja, maana yake ni mtu mmoja ama kitu kimoja. Mtoto analala, mtoto mmoja basi. Tukifanya wingi, wingi wake ni watoto. Watoto wanalala. Kwa hivyo hapa moja tuko na a analala, wingi wake wa, wanalala, wanalala. Ngeli a wa, a umoja, wa wingi, ni zaidi ya moja, ni zaidi ya mmoja, wawili kuendelea. Mnyama kwa mfano, mnyama mbuzi. Mbuzi, mbuzi anakula nyasi. Mbuzi anakula nyasi. Kwa hivyo hapa tuko na mbuzi katika umoja, lakini wingi hakuna. Majina ya wanyama katika lugha ya Kiswahili hayana wingi. Hayana wingi, hakuna wabuzi ama mambuzi.
Mbuzi atabakia tu mbuzi, lakini ngeli itabadilika. Kama ni mbuzi mmoja, tutasema mbuzi ana, mbuzi anakula nyasi. Kama ni mbuzi wengi, mbuzi atabakia mbuzi, lakini ngeli itakuwa wa, mbuzi wanakula nyasi. Maanake hapa ni mbuzi wengi, tunazungumzia mbuzi wengi, lakini hapa ni mbuzi mmoja. Ndege, majina ya ndege vile vile yako na umoja, lakini hakuna wingi. Majina ya ndege pia hayana wingi. Kwa mfano kuku, kuku mmoja. Pia wakiwa wengi tunasema kuku. Kwa hivyo umoja ni kuku, wingi pia ni kuku. Sawa sawa. Kwa hivyo hayana wingi. Majina hapa yatabakia vile vile, mbuzi atabaki mbuzi, kuku atabaki kuku, hatabadilika. Hakuna makuku ama wakuku. Kuku atabakia kuku, na majina yote ya ndege hayana wingi. Mfano, kuku ametaga yai, kuku ametaga yai, kuku wametaga mayai, kuku wametaga mayai. Hapa ni kuku mmoja ametaga, kuku ametaga yai. Hapa ni kuku wengi kuku wametaga mayai. Hapa tunazungumzia yai moja, wingi wa yai mayai. Lakini saa hii tunataka ngeli ya awa peke yake, kwa hivyo tunaangalia hapa kuku a ametaga yai, kuku wa wametaga mayai. Mdudu, mdudu pia majina ya wadudu hayana wingi. Majina ya wadudu pia hayana wingi. Mfano mbu, mbu atabakia mbu, hatabadilika. Hakuna wingi wa mbu, mbu ni mbu tu, anabakia mbu. Mfano mbu anasababisha malaria, mbu anasababisha malaria, itabakia tu mbu, lakini wa, sababu ni wengi, mbu wa wanasababisha malaria. Mbu wa, hapa mbu mmoja anasababisha malaria, hapa mbu wa wanasababisha malaria. Samaki, pia samaki hana wingi. Majina yote ya samaki yanabakia katika hali ya umoja. Kwa mfano papa, papa atabaki papa. Papa anaishi majini. Papa anaishi majini. Papa anaishi majini ni papa mmoja, wakiwa wengi bado watabakia papa. Tutasema papa wanaishi majini. Papa wanaishi majini. Ngeli ya awa ni kikundi cha majina ya viumbe hai. Viumbe hai kama binadamu. Binadamu umoja ni kwa mfano mtoto, wingi watoto. Mtoto analala, mtoto analala, mtoto mmoja, wingi wake watoto wanalala. Hapa a, hapa wa. Analala, wanalala. Mnyama kwa mfano mbuzi, mbuzi hana wingi, mbuzi ni mbuzi tu, hakuna kubadilisha. Lakini mbuzi anakula nyasi, mbuzi anakula nyasi, mbuzi mmoja anakula nyasi. Wingi wake mbuzi wanakula nyasi. Hapa a, mbuzi mmoja anakula, hapa wa wanakula, ni zaidi ya wawili kuendelea, ni wengi. Ndege, ndege pia hana wingi. Kwa mfano kuku, kuku mmoja, kuku wingi, haitabadilika, lakini ngeli itabadilika. Kuku ametaga yai, kuku ametaga yai, wingi wake kuku wametaga mayai. Mdudu, majina ya wadudu hayana wingi pia. Mdudu, majina ya wadudu pia hayana wingi. Mfano mbu, mbu atabakia mbu, umoja mbu, wingi mbu, lakini ngeli itabadilika. Mbu anasababisha malaria, mbu anasababisha malaria, mbu mmoja, mbu wa Wanasababisha malaria. Hapa ni wingi, ni mbu wengi tunazungumzia. Samaki vile vile, majina ya samaki hayana wingi, lakini ngeli itabadilika. Papa atabakia papa, nyangumi atabakia nyangumi, taa atabakia taa. Eh? Papa anaishi majini, papa anaishi majini, papa mmoja. Papa wanaishi majini, papa wanaishi majini. Dear viewers, today's lesson is on ngeli. Ngeli in Kiswahili, the nouns of Kiswahili, the names of Kiswahili are categorized. They are divided into different groups. We don't have one group for all the nouns. We have different groups for different nouns. This is what we call the ngeli, the classifications of the noun in Kiswahili. So when you're talking about living things, they have their own group. When you're talking about non-living things, they have their own groups, and their groups are even divided more further because everything has a different group from the other thing. So today we are going to take the first ngeli, the first group of the nouns, which we are going to be looking at, which is the ngeli awa. Ngeli ya awa. So what is the ngeli ya awa? Ngeli ya awa ni kikundi cha majina ya viumbe hai kama ngeli ya awa, the group of awa ni kikundi cha majina. This is the group of names ya viumbe hai, of living things. Living things, living things, kama, like. So this is the group of the living things, the things which are alive. For example, like binadamu, the human beings, mnyama, the animal, ndege, the birds, mdudu, insects, samaki, fish. So all the names of human beings, a man, a woman, a boy, a girl, all those, they will be in the group of awa. Mnyama, the animal, all the names of animal are in the group of awa. Ndege, bird, all the names of birds are in the group of awa. Mdudu, insect, all the names of insects are in the group of awa. Samaki, fish, all the fish, all the names of the fish are in the group of awa. Umoja is the singular, one thing or one person. Wingi is the plural, more than one, more than one, wingi. Wingi means more or many. Binadamu, human being. For example, mtoto. Mtoto is a child. Child. Watoto, children. Watoto, children. So when we are talking about one child in Kiswahili, we are going to use a. A. It is there to show you this is singular, this is one person. Mtoto analala. Mtoto analala. The baby or the child is sleeping. So this a, it stands for is, singular. Mtoto analala, the child is sleeping. So lala is to sleep. Now it is for present continuous tense. Mtoto analala, the child is sleeping. When we make it plural, we are going to say watoto wa. So this one, it will be plural. A stands for the singular is, and wa stands for the plural are. Mtoto analala, the child is sleeping. Watoto wanalala, the children are sleeping. Mnyama, animal, mbuzi, singular. The names of animals in Kiswahili, they don't have plurals. So mbuzi is going to remain mbuzi. But how are you going to know we are talking about one goat or many goats? Mbuzi is goat.
So how are you going to know if we are talking about one goat or if we are talking about many goats? This will show you. Mbuzi anakula nyasi. Mbuzi anakula nyasi. The goat is eating grass. The goat is eating grass. The goat is eating grass. Here we are talking about one goat, anakula. Now, if we say wanakula, now this is going to show you that it is plural. So here we are talking about goats. The goats are eating grass. The goats are eating grass. Ndege, bird. For example, kuku, the hen, or the chicken. Kuku singular, kuku plural. It's not going to change. But the ngeli is going to show you this is one or these are many. Kuku ametaga yai. Kuku ametaga yai. Kuku ametaga yai. The chicken or the hen has laid an egg. The hen has laid an egg. One hen ametaga yai, one egg. The chama, the plural, kuku wametaga mayai. Kuku wametaga mayai. Hens, the hens have laid eggs. The hens have laid eggs. Now these are more than one, they are plural. Mdudu, the insect, mbu is a mosquito, the mosquito. The mosquito is going to remain mbu. It's not going to have a plural, but the ngeli will change. Mbu anasababisha malaria. Mbu anasababisha malaria. So the mosquito causes the malaria disease. Okay? So this is one, mbu anasababisha malaria. When they are more, we are going to say mbu wanasababisha malaria. Mbu wanasababisha malaria. So the mosquitoes cause malaria. Mosquitoes cause malaria. Samaki, samaki, fish. The fish, all the names of the fish, they are not going to have any plural in Kiswahili. So for example, in this instance, papa is going to remain papa. So papa is the shark. Papa is the shark fish. Papa anaishi majini. Papa anaishi majini. So here we are talking about one shark. So we are saying a shark lives in water. A shark lives in water. One shark. So still, if there are many, we are going to have papa. We are not going to change papa, but the ngeli is going to become wa to signify plural, more than one. Papa wanaishi majini. Papa wanaishi majini. So a shark lives in water. Sharks live in water. Sharks live in water. Papa wanaishi majini. So this is the ngeli of A-WA. A stands for singular, for one person or one animal, and wa stands for plural, for more than one person or more than one animal. So here there are no things. We are not going to use things here. We are only going to use for the living things. The living things being the human, the binadamu, being the animal, mnyama, ndege, the bird, mdudu, insect, samaki, fish. So this is what is called the group of A-WA, ngeli ya A-WA. Na hapo ndipo tunatamatisha darasa letu la leo. Asanteni kwa kutizama. Hadi wakati mwingine. Wahadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.